Hata private kwa ajili ya watoto wangu, na nilikuwa na matarajio ya kujenga mall kwa ajili ya maendeleo Arusha. Kwa hiyo nimefurahi sana, nimepata faraja kubwa kwamba kuna uaminifu mkubwa sana. Tunashukuru sana kwa heshima kubwa iliyopewa, yaani nina furaha ya kina ambayo yaani moyo wangu yaani najisikia vizuri sana.
Mhm.
Kwa hiyo
Laizer, hongera sana kwa hilo, na unasema unajisikia vizuri pia na tayari una malengo ambayo unataka kuyafanya baada ya kupata hizo bilioni 7.7 za Kitanzania. Maisha yako kabla ya hapa yalikuwa ni maisha ya namna gani, labda kama mtu atatamani kufahamu?
maisha yangu tu ilikuwa ni mazuri kwa sababu mimi ni mchimbaji mdogo na nafanyaga kazi kawaida, nachimba, niko tu vizuri, nilikuwa ninafanya kazi vizuri, lakini niko vizuri na serikali, na hiyo pia nimefarijika sana serikali yangu kwa sababu wametufanyia vizuri. Najua leo kama ningekuwa na hiyo mawe singekuwa na furaha, sababu watu wengi wangenifuata na ningenyang'anywa.
Na sasa hivi unajisikia vipi?
Lakini
Labda unaanza kuishi maisha ya tofauti ambayo Laizer alikuwa anaishi hapo awali na sasa kuanza kuishi maisha ya kibilionea.
mimi naishi maisha ya kawaida. Najua sisi Wamasai maisha yetu ni ya kawaida tu, tunakaa na watu vizuri, tunafanya maendeleo. Sisi ni watu ambao tuko simple tu hivyo na watu, na pia tutafanya ufanisi sana ya kuchimba tena. Mimi nafikiri baada ya muda nitatoa jiwe zaidi ya hilo, kwa sababu nimejisikia vizuri na nimeona kwamba hata kama nikileta na mahali pa kupeleka.
Kuna mbinu zozote ambazo umekuwa ukizitumia, kwa sababu unakuja unaandika historia ya namna hii kuwa bilionea kwa kuwa mchimbaji mdogo na kutoka kwenye uchimbaji mdogo mpaka kuwa bilionea Laizer?
Na najaribu kuiga watu, nakuwa na wivu wa kibiashara, nafanya na nafuatilia mambo yangu kwa utaratibu mzuri wa kuamini wataalamu. Mimi maisha yangu naamini sana mtu ambaye ameenda shule kwamba ni utekelezaji, unafanya mpango, yani na majelesi majolo na watendaji wazuri wanasimamia kazi pale mgodini. Kwa hiyo hizi kazi zetu zimefanikiwa kutokana na utendaji mzuri, system ya watu ambao wanaosimamia hawako tofauti, wako kikazi.
Familia labda imepokeaje hili?
Familia yangu wamepokea vizuri sana. Nimefika nyumbani, mama amenipokea vizuri, amenipa hongera na amempa rais wangu, anasema jamani, Mungu akubariki, uwe unafanya vizuri, maana ndio hiyo mafanikio.